Rais Samia oye!
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Pamoja tunajadili pia kwenye kamati ya fedha na uongozi. Lakini mkienda kwenye kamati yenu ya huduma za uchumi, afya na elimu, yapo ambayo yanahusiana na kamati ya ukimwi, nayo mnajadili kule, si ndio jamani? Kwa hiyo unaona hivi vitu ni kama wote unaweza ukawa hauko kwenye kamati hii, lakini unapozungumza mapato, bajeti ya halmashauri, mawasilisho ya kwenye kamati ya fedha kimsingi yanafanana pia na mawasilisho ya kwenye kamati ya mipango miji, ingawa ninyi mnaweza mkajikita kwenye component ya eneo lenu, mmetekeleza namna gani kwenye swala labda la upimaji, ada za ardhi na kadhalika na kadhalika. Sasa niwakaribishe, lakini kabla sijawakaribisha kwa mchango wa jumla, lipo moja la kimsingi ambalo nilitaka niliseme ili ladha isipotee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Huduma za Uchumi, Afya na Elimu, Mheshimiwa Michael Urio, kwa niaba ya kamati amewasilisha pendekezo la azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa jitihada zake za uongozi wa taifa akiwa kiongozi wa kwanza mwanamke katika historia ya Tanzania. Hatujawahi kuwa na rais mwanamke, lakini kwa ushupavu wake na uhodari wake, sisi kama waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunasema mama amekaa kwenye kiti chake vizuri na taifa limetulia linasonga mbele. Lakini mbali ya taifa kusonga mbele, sisi waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunaiona dira yenye malengo chanya ya taifa letu linalofuata maadili, linalofuata utu, haki za binadamu, na kwa mantiki hiyo swala la maendeleo ya taifa ni swala ambalo tunaliona ni ajenda yake ya kwanza ya kimsingi. Na kwa kuthibitisha hilo, safari zake za nje ambazo ameanza kuzifanya zimeirudisha Tanzania katika ramani ya ulimwengu, zimeirudisha Tanzania katika mahusiano mema kati yetu sisi na mataifa ya kigeni, lakini limerejesha imani kati ya nchi ya Tanzania na mataifa ya kimataifa ya fedha ambayo kwa mara ya kwanza katika muda mfupi wa uongozi wake wameweza kuikopesha Tanzania fedha za masharti nafuu zaidi ya trilioni 1.3, na kwa uwazi wake kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepata fedha hizo, ameziwasilisha serikalini, na fedha hizo zinarudi kumsaidia Mtanzania mnyonge katika eneo la elimu na afya, ambayo ni mambo makubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi madiwani wa Kinondoni tunaungana na wenzetu wengine wote, inawezekana wamechelewa, lakini tunaomba sisi tuwai. Kinondoni, kama alivyosema mwenyekiti wa huduma za uchumi, afya na elimu, imepokea jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 348 225,807 na senti 18. Ni fedha nyingi kuletwa kwetu kwa mara moja. Inawezekana watu wengine wamekaa na ukakasi na ububu kwenye midomo, lakini sisi tunaondoa ububu kwenye midomo yetu. Tunasema asante Mheshimiwa Rais, asante mama kwa kuwajali Watanzania. Na fedha hizi kama ambavyo ameelekeza kwa Kinondoni zinajenga madarasa 146 katika shule zetu za sekondari 32. Kukamilika kwa madarasa hayo ambayo tumepewa lengo na mkoa kwamba ifikapo Desemba 15 madarasa haya yawe yamekamilika, kutafanya sasa wanafunzi Wote waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza mwaka 2022 asisalie hata mmoja nyumbani. Lakini Kinondoni tumekuwa na utaratibu kutokana na wingi wa wanafunzi. Kwanza kimkoa tumekuwa na kitu kinaitwa double selection. Kuna watu wanachaguliwa chaguo la kwanza na watu wanachaguliwa chaguo la pili. Kwa mwaka huu hatutakuwa na double selection. Tumeona watu wanapata ni chaguo la kwanza, kwa maana wote wanakwenda kuingia madarasani. Lakini la pili, tumekuwa pia tuna utaratibu wa kuwa na double session, kwa maana madarasa yaliyopo hayatoshelezi. Kwa hiyo wanafunzi wanalazimika kwenda wengine asubuhi, wengine wanaingia jioni. Kwa kupata madarasa haya 146 kwa manispaa ya Kinondoni, ukichanganya na yale ya kwetu ambayo yamekuwa yanaendelea kujengwa, tunaenda kumaliza double session. Watu watakwenda shule kama ni asubuhi itakuwa ni asubuhi, wakitoka mchana, ama kama watasalia shuleni basi watakuwa wanasalia kwa sababu nyinginezo za kuongeza taaluma. Kwa hiyo kipekee nilikuwa naomba waheshimiwa madiwani turidhie azimio hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais, na sisi madiwani wa Kinondoni pamoja na watendaji wote tuko bega kwa bega na yeye, tunamtakia kila laheri katika uongozi wake. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na umri mrefu ili aweze kuwatumikia Watanzania kwa ari na nguvu zaidi. Naomba kuwasilisha azimio. Rais Samia oye! Azimio limeungwa mkono. Asante sana, asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.